Hali gani mpenzi mtazamaji wa Emmanuel Media? Leo tunakusomea tetesi kama zilivyotufikia kutoka barani Ulaya, tukianzia na kule Italy. Klabu ya Liverpool tayari imeanza mazungumzo na Napoli ili kumsajili beki wake wakati Kalidou Koulibaly. Kalidou Koulibaly ambaye anatajwa kwenda kulisi mikoba ya Joel Matip ambaye anatajwa kutaka kuondoka klabuni hapo mwishoni mwa msimu, wameripoti jarida la Tutto Mercato. Klabuni Leicester City, kocha wa klabu hiyo Brendan Rodgers amesema hawatoweza kumsaini kiungo wa FC Barcelona Philippe Coutinho ambaye yupo kwa mkopo katika klabu ya FC Bayern Munich ya Ujerumani ifikapo mwishoni mwa msimu kutokana na ufinyu wa bajeti. Rodgers ameongeza kuwa janga la virusi vya korona limekuwa sababu kubwa ya kushindwa kumsajili kiungo huyo wa Kibrazil. Wameripoti Leicester Mercury. Na huko darajani, winga wa klabu ya Chelsea Willian amesema haoni kama kuna tatizo endapo atapokea ofa kutoka kwa vilabu vya Tottenham au Arsenal mara baada ya mkataba wake na Chelsea kumalizika. Ikumbukwe Willian ameshindwa kufikia makubaliano ya kuongeza mkataba na Chelsea, hivyo ni wazi anaweza kuondoka klabuni hapo mwishoni mwa msimu huu. Lakini pia klabu ya soka ya Inter Milan huko Italy tayari ipo kumsajili Victor Moses moja kwa moja akitokea Chelsea, ambapo mabosi wa darajani watakuwa tayari kupunguza dau lake la usajili. Chelsea wanahitaji kiasi cha pound euro milioni 12 ili kumuuza nyota huyo moja kwa moja, wameripoti Calcio.